Baada ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuongea kauli tata na chafu kwa wachungaji wenzake, kama vile mchungaji Abiudi Misholi alimwambia ni tapeli, lakini pia akasema mwalimu Mwakasege anahubiri mahubiri ya kishetani, yani anafundisha mafundisho ya kishetani. Watu wakaja juu sana, kwa nini unawafanyia hivyo watumishi wenzako? Kwani wewe ni nani? Kwa nini unahukumu? Sasa bwana, watu wengi wakataka kumtazama kuona Mbarikiwa ni nini atasema. Je, ataomba msamaha au atavipi sasa, atafanya vipi? Sasa Mbarikiwa Mwakipesile bwana amekuja kurekodi video clip. Wengi walijua kwamba atakili kuomba msamaha, lakini Mbarikiwa amesema hapana, mimi nakazia mule mule, ni kweli. Abiudi Misholi bwana ni tapeli, lakini pia Mwalimu Mwakasege anafundisha mafundisho ya kishetani, na ipo siku mtakuja kunikumbuka, kwani nimeshatabiri kwa wachungaji wengi sana na imekuwa hivyo. Kwa hiyo tutulie tu, baada ya muda huko mbele mtakuja kuniamini kile ambacho ninakisema. Sasa da, huyu Mbarikiwa Mwakipesile, huyu Mbarikiwa, jamani jamani, tumfanye nini? Watu wamfanye nini jamani, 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 jamani. Ongeza kwa kusema kwamba nafasi ambayo watu wamempa Mwakasege ni nafasi ya kukaa Mungu peke yake. Yaani hiyo nafasi ya Mwakasege ni nafasi ya kukaa Mungu peke yake na sio yeye.